Tenende. Vipi ndugu yangu, mbona umekaa barabarani alafu watu wanapita hivi, unadhani wanakuchukuliaje? Tenende. Bibi. Tenende.
Tenende kafanyaje?
Nilikuwa nikielekea kule juu kwa manani kule na mama nani yule pale anauza vitumbua yule. Pale njiani bahati mbaya nikamkuta mjukuu wako Tenende amekaa pale.
Kakaa wapi?
Bibi, swala sio kukaa. Shida ni kwamba nimemwita karibia mara tatu, naona yuko kimya, alafu macho yake naona kama ameyakodoa tu sehemu moja. Yaani nilikuwa sielewi kabisa, nilikuwa je, jaribu kumgusa. Bibi, Tenende amefariki.
Unasema amefariki?
Amefariki, Tenende amefariki bibi.
Mjukuu wangu amefariki. Mungu wangu, subiri, ningoje. Tenende mjukuu wangu. Mzima kabisa?
Mimi mzima bibi.
Sikiliza nakwambia, nakuomba ulichokiona kwa mjukuu wangu Tenende usimwambie mtu yoyote, sawa? Umenielewa?
Tenende mjukuu wangu. Tenende mjukuu wangu. Uko vizuri?
Mimi niko bomba.
Sasa hii hali inaanza kutokea lini?
Unajua bi mkubwa, mazingizogo yameanza kitambo hiko. Yaani kuna muda mimi naweza nikawa nimetulia afu ukaona ardhi kama inapanda juu, yani wingu linakuja chini, si yani vurugu mechi, lakini si unajua nini? Sima si sela msela jela mwanangu. Na kitaa hiki kote hiki hakuna mchawi mimi anaweza kunisumbua. Msela jela, msela agopi tunguli. Unajua mimi mchawi nikishamjua, najua lake panga, afu mchawi mwenyewe anasanda. Kwa hiyo mimi siogope, ndio maana nimetulia zangu. Sela au ni uchawi hata siku moja. Kwa hiyo mimi nachukulia poa.
Usichukulie poa. Umenielewa? Kwa nini usije ukaniambia? Eh? Hali inapotokea ndio niambie, mimi ndio bibi yako.
Bi mkubwa, mimi naelewa. Lakini unajua mimi nishakuwa understand mwanangu, nyarutambo kama logo bafabemele ile unajua. Sasa sio kila kitu mimi ninachokiona huko the way mimi nakuja kukwambia bibi, nimeteleza, bibi, sijui nimepigwa, bibi, tumese, yani unajua zile. Mimi nikishakuwa mkubwa kama hivi kuna vitu nachukulia koromeo natia ndani kwenye kifua changu afu nakinda na ponda. Sio kila kitu bi mkubwa naweza nikaja nikakuchana. Unajua si wasela jela afu hatuchukulii hizo. Mimi nachukulia poa tu, hamna mchawi wa kuweza kunibeba yani.
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe unadharau. Yakija kuwa makubwa unaweza kupoza wewe? Unayaweza kupoza?
Nimekuelewa bi mkubwa, situmie nguvu nyingi. Ila kwa sasa hivi mimi siko sawa kwenye kichwa changu. Kwa hiyo naomba mimi nikapumzike ndichi, alafu tutaliongelea hivi.
Mjukuu wangu, mimi kuna safari naenda, natoka mara moja, ila mume wako Tenende akiamka, nakupa maagizo hayo, asitoke kwenda kokote, sijui unanielewa? Asiende kokote kule mpaka mimi nitakavyorudi. Asitoke kabisa, asiende kuanzisha matatizo mengine huko nje. Umenielewa?
Nimekuelewa. Lakini hivi huoni kama unanipa mtihani mkubwa mno? Mjukuu wako unamjua alivyo mbishi. Unafikiri atanielewa mimi?
We mkewe, kwa nini asikusikie?
Bibi, sasa mbona unampa maelekezo wakati mimi mwenyewe nipo?
Mi nilijua bado umelala, ndio hivyo nakwambia mjukuu wangu, usitoke. Naomba unisikilize chonde chonde chonde, mjukuu wangu, naomba unisikilize. Usitoke, usitoke huko nje. Chochote unachotaka naomba mwagize mkeo, atakuletea. Usitoke nje kabisa mpaka mimi nirudi. Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Ndio nakuomba mjukuu wangu, usitoke, usitoke, usitoke kwenda kufanya mabara yako nje huko, sawa? Yaani usimkubalie kabisa kutoka nje mume wako, umesikia eh? Alafu nakuaminia, huwa nikikuagiza huwa unafuatisha vile vile ninavyotaka mimi, sawa eh?
Halo.
Mme wangu, upo wapi?
Ah, mimi nimetoka mara moja hapa, kuna mwanangu kaniita nimsaidie kukata mti.
Tenende, kukata mti?
Alikuwa anakata mti umemshinda, sasa kanipigia simu hapo nije kumcheki mara moja nimsaidie.
Tenende, hebu fanya urudi kwanza.
Ah, nakuja sasa hivi.
Tenende, unajua bibi akirudi hasipokukuta utaleta matatizo mengine.
Ushaeleweka, nakuja.
Mzigo nilokutuma uko wapi? Eh? Mzigo nilokuagiza uko wapi?
Mbona sikuelewi?
Shura, hii mimba ni ya nani? Na umeipata lini?